Ilikuwa ni nyumba ya Mungu, yaani ni mahali ambapo imetengwa, ikawekwa sanduku la agano. Hilo sanduku lilikuwa na nguvu, yaani hiyo sanduku ilikuwa ikipelekwa mahali pengine, hata kama ikisimamishwa kwenye sanamu, hiyo sanamu ilikuwa asubuhi ikikucha imeinama, imeanguka, imevunjika vunjika. Kwani kwa sababu ile sanduku ilikuwa na nguvu kipindi kile cha agano la kale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa anatamani sana kuwa katika uwepo wa Mungu. Katika Zaburi 27 mstari wa 4, naomba unisomee mstari mwana kitabu cha Zaburi. Zaburi 27 mstari wa 4.
Zaburi 27 mstari wa 4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Amen. Daudi akasema neno moja nalo nilitaka tu, nalo nitakalofanyaje? Yaani hilo tu ndio atakalolitafuta kwa bidii zake zote. Akasema neno moja nalolitaka tu, nikae nyumbani kwa Baba, nitafakari uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alikuwa anajua, anatamani sana kuwa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Zaburi hii anasema popote aendapo na chochote afanyapo, yeye anatamani kuendelea kurudi na kufurahia uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Daudi alikuwa ni mfalme, lakini Daudi alikuwa na shughuli nyingi, lakini mahali popote anapokuwa anaenda, mahali popote kitu alichokuwa anafanya, lakini anarudi anatafuta uwepo wa nani? Wa Mungu, kwa sababu amejua si kwa nguvu zake wala sio kwa akili zake, bali ni kwa neema ya Mungu. Na sasa huyu anayekupa neema haitakiwi ukae mbali naye. Huyu anayekupa pumzi unayepumua haitakiwi ukae mbali naye. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko karibu na jioni sana. Leo ukisoma kitabu cha Ufunuo, hayo mambo yote leo anafikia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma tu kwamba kuna mpinga Kristo, lakini tunasoma kwamba kuna 6 6 7 6 6. Lakini leo tayari ameshatangaza kwamba kama hujachanjwa hautaingia kwenye sekta yote ya serikali. Kwa mfano leo mtu una akaunti benki, hiyo sio sekta ya serikali. Si utaambiwa uchanje ndio uingie kule uchukue hela yako. Bila hujachanjwa huwezi kuingia. Itakuja tu itasemekana kama hujachanjwa mtoto huendi kwenda shule kama hujachanjwa ili usiweze kutangamana na watoto wengine. Ile tu pale, maana unataka mtoto asome, si amechanjwa. Kwa hiyo tuko karibu na jioni sana, kiasi kwamba inatakiwa tutumishie huyu Mungu, inatakiwa tu tumtafute huyu Mungu. Yeye Mungu peke yake aturehemu, Mungu peke yake atuhifadhi kwa mkono wake, maana hatuna ujanja wa kukataa chanjo. Sawa, inasemekana kwamba kuna wale watu ambao wamekataa neema ya Mungu, lakini baadaye wakaja kuokoka. Kwa nini? Kwa moto. Maana kuna ile sasa ikifika ile chapa ukaambiwa sasa, kama sasa hujachanjwa huwezi kuingia dukani kununua. Kama hujachanjwa huwezi kufanya biashara. Itabidi useme uchanjwe ili usife, lakini basi neema ya Mungu hausiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Daudi akajua. Daudi alimjua Mungu kama chanzo cha kila kitu alichohitaji. Daudi alimjua Mungu kama ni chanzo cha chochote anachohitaji. Akitaka kama anahitaji hekima, anajua Mungu, kwa Mungu ndiko kuna hekima. Kama amehitaji chochote, labda yani namna yote ya kuweza kuongoza watu, anajua kwa Mungu ndiko kuna uongozi mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi alijua kwa Mungu kama chanzo cha kila kitu alichohitaji, lakini anatangaza na kusema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, ni utazame uzuri wa Bwana. Kwa Mungu ndiko kuna uzuri peke yake, duniani hapana uzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi tu mwaka hatajaisha, tulikuwa na rais ambaye amesimamia imani. Akasema hata hiyo misaada wacha ibaki kule kwenu, lakini sio lazima watu wangu wajaangamizwe leo. Na amesema mtanikumbuka. Hatujamkumbuka.
Tayari umeshamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka sisi tuwe na hali hiyo ya moyo. Anataka tutamani ushirika na yeye kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani tuwe na shirika na yeye, maana tukiwa na shirika na Mungu, haijalishi unapita katika magumu kiasi gani, bado Mungu yeye ni mtetezi wetu. Biblia inasema kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wakati wa mateso. Sasa hivi dunia iko katika hali ya mateso. Wewe unasikia tu corona, unasikia nini, unasikia nini, unasikia nini, lakini sisi tuko katika hali ya mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu na msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hii ni wakati wa mateso. Lakini ndugu zangu, tukitafuta uwepo wa Mungu, kwa Mungu hakuna jambo lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote hata kuliko yale mambo yote mazuri anayoweza kututendea. Kutokana na uhusiano huo wa ndani sana kati yetu na yeye, kila kitu tunachohitaji kitatujia peke yake. Kile tunachohitaji kwa sababu ya neema ya Mungu, kwa sababu ya karibu sisi na Mungu, chochote tutakachohitaji tutapata tu, maana kwa Mungu ndiko kuna vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni mahekalu hai kwa ajili ya uwepo wa Mungu. Hebu naomba unisomee Wakorinto wa kwanza 3, Wakorinto wa kwanza 3:16 17.
Wakorinto wa kwanza 3:16
Mstari wa 17 mpaka 17.
inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sisi ni hekalu takatifu la Mungu. Katika Agano Jipya Mungu alidhihirisha tena uwepo wake kupitia sanduku. Na sanduku, wewe ni sanduku sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anasema kwamba sisi ni hekalu takatifu la Mungu. Mungu sasa anakaa ndani yetu. Sanduku sasa linakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kupitia sanduku lipatikanalo katika jengo. Anasema katika Agano Jipya Mungu hadhihirishi tena uwepo wake kupitia sanduku. Yaani Mungu hadhihirishi. Sasa kama mnafahamu Kiswahili. Mungu hadhihirishi tena sanduku lake kupitia jengo. Anadhihirisha sanduku lake kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema sisi ndiyo majengo hai ambayo Mungu anakaa ndani yake. Kwa maana kwamba wewe ni jengo, mimi ni jengo, Musa ni jengo, Adam ni jengo. Mungu anakaa ndani yetu. Anasema anadhihirisha kupitia majengo yake ambayo ni sisi. Na anataka kujidhihirisha mwenyewe kupitia kwetu. Mungu hawezi kujidhihirisha mwenyewe bila kupitia sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aweza akamjua Mungu physical bila kumpitia mtu mwingine tofauti. Mama Justin anaweza akahubiri, mtu akamjua Mungu kulingana na nini? Na mahubiri ya Mama Justin. Musa anaweza akahubiri, mtu akamjua Mungu kulingana na nini? Na mahubiri ya Musa, kwamba Mungu akajidhihirisha kupitia kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu damu ya Yesu Kristo tunaweza kuwa na ushirika na Mungu kwa uhuru sana popote tulipo, lakini kwa sababu Mungu anataka tutende kazi pamoja kama mwili wake, atajidhihirisha mwenyewe kwa njia ya pekee sana Wakati tunapokutanika pamoja ili kutafuta uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii sasa tumekutanika kwa pamoja, tunatafuta nini? Uwepo wa Mungu. Tunatafuta nini? Nguvu za Mungu. Tunatafuta nini? Mapenzi ya Mungu. Tunatafuta nini? Makamilifu ya Mungu. Ndio maana ya kukutana. Anasema msiache kukutanika kama desturi ya wale wengine. Hata kabla yetu kulikuwa na watu wanakutana kwa ajili ya kutafuta nini? Uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikamalizie. Daudi alijifunza kufanya kwa kufuata njia ya Mungu. Daudi alijifunza kufanya mambo yake yote akifuata njia ya nini?
Amen.
Njia ya Mungu peke yake. Nasema tuko karibu na jioni. Kwani kwa sababu leo mambo ambayo iko duniani ni mambo ya kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba aheri tu sasa umkimbilie huyu Mungu ambaye ndio msaada peke yake, kuliko sasa kujifanya wewe ni bouncer, kufanya unajua kila kitu, lakini sasa hivi kila akili ya mwanasayansi ya mwana nani imefika kikomo. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaambiwa kama hujachanjwa huwezi kwenda nje. Kwa maana kwamba ukitaka kwenda Kenya lazima utachanjwa. Ukitaka kupanda ndege lazima utachanjwa. Ukitaka kufanya chochote everything lazima tu utachanjwa. Sasa ni kwamba na kwa wale watu ambao wanajua sababu ya chanjo, wao ndio wanaweza kaeleza vizuri kwamba yani hiyo chanjo ikipita, unaweza ukazaa mtoto kipofu. Unaweza ukazaa mtoto aliyekufa tumboni. Unaweza ukazaa mtoto ambayo hana macho. Ukazaa mtoto ambaye vichwa ziko mbili. Kwani kwa sababu ya nini? Ile chanjo, maana inataka kuingia mpaka nini? Kwenye damu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tuko karibu na nini? Na jioni. Inahitaji tutafute neema ya Mungu. Tukae katika uwepo wa Mungu. Tukae kumtegemea Mungu. Tukae kumwishia Mungu. Kwa Mungu peke yake ndiko kuna msaada. Biblia inasema kwamba inafaidi nini mtu akipata dunia nzima akakosa nafsi yake? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake kwamba unaweza ukapata kila kitu lakini ukamkosa Mungu. Itakufaidi nini? Itakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua kama uko mikononi mwa Mungu, hakuna mahali pengine salama isipokuwa ni mikono ya Mungu tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani na siku za mwisho ikifika, Mama Justin huwezi kumtetea Baba Justin. Adam hawezi akamtetea Mama Kare. Adam hawezi akamtetea Kare. Kila mtu atasimama kwa miguu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atasimama na kutoa hesabu ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi. Hebu tuendelee kutafuta uwepo wa Mungu. Dunia tunayoishi ni dunia iliyojaa kila aina ya vurugu, kila aina ya msongamano. Na tusipomwisha huyu Mungu, maana huwezi ukakosa zote mbili, utakuwa tu upande mmoja. Huwezi ukakaa juu, huwezi ukaning'inia katikati. Lazima tutakuwa juu au utakuwa wapi? Chini. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua. Daudi akawa yuko katika uwepo wa Mungu, akamwimbia Mungu. Daudi pamoja na nyumba yake, nyumba ya Israeli, wakamwimbia Mungu, wakatafuta uwepo wa Mungu. Kumbe katika hata kumwimbia Mungu unatafuta uwepo wa Mungu, katika kuabudu unatafuta uwepo wa Mungu, katika kuimba sifa unatafuta uwepo wa Mungu. Ndipo Mungu anapojidhihirisha na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie ndugu zangu, jioni ya leo, twende tukamuombe Mungu atupe neema ya kuweza kukaa katika uwepo wake. Uwepo wa Mungu peke yake ndio itakaye tushindia majaribu na majanga yaliyoko katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akasema Daudi alikuwa anatamani sana kuwa katika uwepo wa Mungu. Na Biblia inasema kwamba ndani ya watu ambaye moyo wao imempendeza Mungu ni Daudi. Daudi hata kama alikuwa akikosea, Akigeuka na kutubu, anageuka kweli, anamlilia Mungu kweli, anamlingana Mungu kweli, mpaka Mungu akasema hakika mtu huyu amefanyaje? Ameupendeza moyo wangu. Yaani akiamua kuingia kwenye maombi anaingia, yaani akijua kwamba amekosea, yaani anaingia na kulia mbele za Mungu na kutubu mbele za Mungu, na toba yake lazima isikike, kwa sababu Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoangalia. Mungu anaangalia vilindi vya moyo. Moyo wako umeinamaje mbele za Mungu? Moyo wako umejizilije mbele za Mungu? Moyo wako umenyenyekeaje mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maneno haya machache, Mungu wa mbinguni atusaidie. Mungu wa mbinguni atuhifadhi. Mungu wa mbinguni atupe neema ya kuweza kumrudia yeye, atupe neema ya kuweza kumwishia yeye, atupe neema ya kukaa katika uwepo wake. Hakuna uwepo mwingine ambayo inaweza ikatuweka katika hali ya salama, bali ni uwepo wa Mungu peke yake ndio utakayetuweka salama. Ukisoma historia ya Daudi, wakati Daudi alipotawazwa kuwa mfalme, mfalme wa enzi ile akainuka akataka kumwangamiza Daudi, lakini kwa sababu ya nguvu za Mungu Daudi hajaweza kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tukiwa katika uwepo wa Mungu tutakuwa katika ulinzi wa Mungu. Tukiwa katika uwepo wa Mungu tutakuwa katika mikono ya Mungu. Tukiwa katika uwepo wa Mungu tutakuwa katika nguvu za Mungu, na hakuna nguvu yote inaweza kumshinda nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Daudi akagundua hiyo siri. Daudi akajua hiyo siri kwamba hata jinsi nilivyo sio kwa nguvu zangu, bali ni kwa neema ya Mungu. Na kama hiyo neema ya Mungu ipo, basi inabidi nikae katika uwepo wa Mungu ili hiyo neema izidi kunifunika, hiyo neema izidi kunilinda, hiyo neema izidi kuniongoza, hiyo neema izidi kuniweka salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamani kukaa katika uwepo wa Mungu, tutamani kumwishia huyu Mungu. Na Biblia inasema kwamba ninawapenda wale watakatifu walioko duniani. Kwa nini? Kwa sababu wao wako katika dunia iliyojaa nini? Kila aina ya vurugu. Sasa na kupitia ile ile vurugu iliyoko duniani wakashinda. Ndio maana Mungu akasema ninawapenda wale walioko wapi? Duniani, maana wanadhihirisha jina langu, wanadhihirisha nguvu zangu, wanadhihirisha uweza wangu, wanadhihirisha mamlaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema neno moja nalolitaka nalo nitakalolifanya, nikae hekaluni mwa Mungu niutafakari uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ndugu zangu kama Wakristo, hebu tutafute uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako, shughuli yako haiwezi kukupeleka karibu na Mungu, lakini ukijikana, akasema na mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, afanyeje?
Jikana.
Abebe msalaba anifuate. Lakini kwanza unajiangalia, ukishajiangalia ukajikana, ndipo ubebe msalaba ufanyaje? Ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kazi yako isikunyime kwenda ibadani, kazi yako isikufanye kumtafuta Mungu. Tenga ile muda wa Mungu. Na mimi nimewahi kufanya biashara ya duka, lakini mara zote inafika saa 7 niko mjini nataka kuchukua vitu vya dukani, lakini wale watu wote ambao ni yani, nafikiri ni Waislamu, wao ikifika ile muda wa ibada wanafunga duka, haijalishi ni wholesale, wanafunga, na unakuta watu karibu 20 30 wamekaa pale wanasubiri ile mtu. Hivi ina maana kwamba maduka zingine hazipo? Yapo, lakini kwa sababu huyu mtu amemwishia Mungu wake na Mungu wake akawa mwaminifu, sawa eh? Akasubiriwa, akafunga ile muda, akafungua ile muda aliyekuwepo, na watu wakaingia dukani. Ile muda hajapata hela. Ni kwamba yani tunapo sasa sisi sembuse ambayo basi huyu Mungu naye mwabudu ni Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu aliye hai ambayo yeye ndiye ana kila kitu. Ukimuishia na ukasema basi hapa nimeacha, naenda kumtafuta Mungu. Ukija kama ni siku ambayo labda ungepata 20, unaweza kupata mara tatu yake. Kwani kwa sababu Mungu lazima adhihirishe nguvu zake. Mungu lazima adhihirishe uwezo wake. Bwana Yesu asifiwe. Utafute uwepo wa Mungu. Mimi ni washauri kama vile neno la Mungu linavyosema, Kwamba Daudi alisema neno moja nalotaka nalo nitakalolitafuta, kwamba alikuwa na mambo mengi, lakini akachagua hii moja, kwamba nitatafuta uzuri wa Mungu, nitakae hekaluni mwake. Na vile alipokuwa anaacha hiyo vitu vyake vyote, aliamua kwenda kumwishia Mungu, na huko kumwishia Mungu ndiko Mungu akampa neema, ndipo Mungu akamsamehe dhambi zake, ndipo Mungu akamuinua, ndipo Mungu akamfanya kuwa mtu mkubwa. Na ndio maana leo tunasoma historia ya nani? Ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Basi kupitia maneno hayo machache, Mungu wa mbinguni awabariki sana.